TV Online.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, ni mimi si mwingine ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho. Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, tumeahidi kukuletea vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukumbusha, lakini pia kwa ajili ya kukufundisha. Na leo hii nimedhamiria kuja kukufundisha kwa sababu iko mimea mingi na mimea mingine inawezekana usijue kabisa, lakini kwangu mimi nataka uijue kupitia kipindi hiki. Kutokana na hilo, leo tumekuletea mmea unaitwa mnanaa. Mmea wa mnanaa watu wengi wanauita tofauti tofauti, lakini kuna ambao wanaita mnanaa, kuna wengine wanaita mlaha. Kuna ambao wanaita mnanaa kama sisi tunaita mnanaa, kuna wengine wanaita mlaha, lakini kisayansi unaitwa datura plant. Datura ni mmea ambao ndani yake una kemikali kali, na mmea huu kwa watu, kwa nchi za ambazo zenye kuendelea huwa wana utafiti kwa ajili ya kupata sumu ama kupata mimea ambayo kwa ajili ya kuweza kuua baadhi ya bakteria. Na huu mmea una sifa kubwa, unaweza ukatumia ule mmea kwa ajili ya kuulia wadudu kwenye mboga mboga, yani unaweza ukaufanya moja ya dawa kwa ajili ya kuulia wadudu wadogo wadogo ama wadudu kwenye kama vile mchicha ama mimea ukapulizia. Lakini kwa upande wa kwetu, upande wa tiba lishe, una uwezo mkubwa wa kuweza kuondoa baadhi ya magonjwa mbalimbali. Changamoto hizi za magonjwa zinasumbua watu wengi sana, na hizi changamoto zinafanya watu kushindwa kufanya kazi zao, yani kushindwa kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na huu mnanaa tunaozungumzia, kuna wengine wanaita mlaha, na sisi mnanaa tunautumia kwenye changamoto mbalimbali. Kama changamoto zipi? Kama wale ambao walipatwa na shida ya umajinuni, yani wale ambao wenye shida ya ugonjwa wa akili, septic unaita, lakini wengine ambao wenye shida ya asthma, yani tunazungumzia pumu, na wengine ambao wenye shida ya kukosa usingizi, lakini pia kuna ambao wenye shida ya maumivu makali ya mwili. Na huu mmea mnanaa una sifa kubwa pia kuweza kuneutralize mambo ya ghaibu, yani mambo yasiyoonekana kwa lugha nyingine, yani tunazungumzia mambo ya sihiri, yani kwa wale ambao wamenasibiwa na mambo ya uchawi. Nimeuzungumzia mchawi, hata usipoamini, lakini huwezi kufanya uchawi uondoke, kwa sababu uchawi upo. Kwa hiyo wewe baki kwamba mimi siamini, na kutokuamini kwako haufanyi kwamba uchawi usiwepo. Yaani wewe unabaki usiamini, lakini uchawi bado utaendelea kuwepo. Hiyo ndio habari zenyewe. Kwa sababu gani? Kama vitabu vitakatifu vimezungumzia habari za uchawi, iweje wewe useme kwamba uamini? Wewe ni nani? Kwa sababu ukiingia kwenye Biblia unazungumzia uchawi, ukienda kwenye Qur'an unazungumzia uchawi, na wamenasibiwa, wanasemaje? Wamehusishwa mpaka mitume. Anasema makafara Suleimani walakina shaitani kafaru. Akukufuru Nabii Suleimani, alikufuru mashetani kuwafundisha watu uchawi. Yualimuna nahsa sihra, wakawafundisha watu uchawi. Sasa unasemaje kwamba wewe uamini? Kama uamini baki usiamini, lakini uchawi upo. Sasa tunataka kuzungumzia udatura. Mara nyingi huwa una sifa ya kuweza kuharibu huu uchawi. Kwa sababu gani? Kwamba una vitu ambavyo vya ghaibu, tunasema vitu ambavyo vimejificha. Sasa kutokana na hilo, leo hii nataka nikuletee mbele yako huu mnanaa kwa ajili ya kuweza kukufanyia msaada. Mnanaa huu mmea kila sehemu unaitwa na una majina yake, lakini kisayansi unaitwa Datura plant. Ukiingia unaweza ukaupata na utaelezwa siri yake, japokuwa umezungumziwa kwamba una kemikali, na sio siri, ukiutumia vibaya lazima ukulaze. Maana yake na sisi zamani wakati tuko wadogo tulikuwa tunautumia sana kuvulia samaki. Yaani mmea ukitwanga yale majani yake ukiweka kwenye bwawa, wale samaki wanatoka chini wanakuja juu, wanakuwa wameelewa. Na wewe ukizidisha kidogo tu lazima ukulaze, kwa sababu una sumu kali kwa lugha nyingine. Ndio maana tunazungumza siku zote hii mimea ndani yake unapata athnoquin, unapata alkaloid. Hii alkaloid athnoquin ni ya aina ya mimea na aina ya kemikali. Kwa hiyo ukitumia bila kupata ushauri kutoka kwa wataalamu inawezekana kukuletea shida. Kwa hiyo huu Datura plant ni mmea ambao wenye kemikali kali. Kwa hiyo wale wengi ambao wenye shida ya asthma wanapata shida kwenye kupumua, chukua majani yake kidogo, yani kijiko kile cha chai kipime nusu, kigeuze, yani nyuma yake afu kigeuze kwa nyuma, unaweza ukacha. Au kama unafuga kucha, chota kidogo tu hivi afu changanya na asali kijiko kimoja, kula. Kwa mtu ambaye mwenye shida ya asthma itaachia, na ikiwezekana unaweza kupona kabisa. Haya ni maajabu ya mnanaa. Kwa sababu gani tunazungumzia maajabu ya mnanaa? Ina sifa hiyo kubwa. Lakini kama upati usingizi, yani ukifika kitandani uko upati usingizi kabisa, chota kijiko hicho hicho kidogo, chemsha, weka kwenye maji, kama weka kwenye chai, kunywa, usingizi wake utakuwa ni wa ajabu. Kama unaota ndoto za ajabu ajabu, ukiingia ndani unakuta vitu vinakukandamiza kandamiza, unafukuzwa, chota hivyo hivyo kunywa, hizo zote zinaisha. Hayo ndio maajabu ya mnanaa. Mnanaa ni una sifa kubwa mno. Ili uweze kupata sifa nyingi Hebu nipigie 0745 900 600, nitakupa sifa nyingi ya huo mnanaa, lakini pia nitakuelekeza namna gani unaweza ukacheza nao ili mradi kwamba uweze kukuondolea shida mbalimbali ambazo zinazotokana na mambo ya sihiri, mambo ya uchawi, mambo ya kulogwa, kwa sababu kulogwa kupo, na uchawi huu waga urogwi mawe au arogwi wanyama au arogwi ndege, wanarogwa binadamu. Kwa hiyo kama wewe miongoni mwa watu ambao wamenasibiwa, yani wamepatwa na hii athari, nipigie, nitakusaidia kwa sababu tunafahamu mambo mengi. Kama tunafahamu basi lazima tukusaidie, kwa sababu hata Mungu amesema waendeeni wenye kujua, kama ikiwa nyinyi hamjui. Na usipokwenda anayejua, kama wewe hujui, na ukifa unaenda motoni, kwa sababu umekomaa na kitu ambacho usichokijua. Haya ndio habari ambayo leo hii nimeamua nikuletee. Hebu tumia mnanaa ukawa na sifa kubwa, yenye sifa kubwa, ukawa na msaada kwako, kwa sababu changamoto unazokutana nazo inawezekana kutokujua tu kitu gani uweze kusaidika. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia, mnanaa unaweza kukusaidia changamoto zozote. Vipi utakusaidia? Nipigie 0745 900 600, nitakusaidia kwa sababu tumekueleza kwenye mwanzo, huu mnanaa una sifa kubwa ya kemikali nyingi. Usiutumie ovyo ovyo. Ili uweze kuutumia, nipigie, nitakuelekeza vizuri namna ya kuutumia na namna na uweze kupata ovyo ovyo, kwa sababu hauko vile ambavyo unavyodhania kwamba kila sehemu upo. Kuna sehemu maalum ndio inapatikana, na kama utakuwa umeupanda na hauwezi kuota ovyo ovyo, lazima kuwe na mtu maalum ambaye unaweza Sikutishi, ndio nakueleza hivyo kwamba huu mmea ni mmea wa ajabu, kwa sababu ni mmea ambao una sifa kubwa kwenye swala zima la kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili. Kwa hiyo ni wewe ambaye inawezekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanapata na shida mbalimbali, basi nishakueleza, nitafute, nitakusaidia. Lakini pia kama unaweza kuupata, nimekuelekeza namna ya kuweza kuutumia. Tumezungumza kwamba unaweza kuutumia kwa mtu ambaye ni asthma, unaweza kutumia mtu ambaye asiyepata usingizi, unaweza kupatia mtu ambaye mwenye tatizo la akili. Yaani mtu hata kama ameshikwa vipi, fungeni kamba, hakuna haja. Ikifika kwako mfungue kamba, mwambie kae hapo, mtengenezee mnanaa anywe, kesi imekwisha. Nakueleza hivi, miongoni mwa watu ambao wametibu machizi wengi, mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo ninachokueleza nakueleza kwamba namaanisha. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa kwamba unatafuta una shida na hiyo, unataka kuwatibu hao watu lakini usimpe ya kutosha. Namna ya kuweza kumsaidia huyo mtu, nitafute, nitakuelekeza. Mimi na hakika kama nimeweza kuweka kipindi changu kwako, kwa nini sikuelekeze? Nitakuelekeza. Basi wacha nisikutoshe, nisikuchoshe, nikuachie kwa siku hii ya leo. Nikutakie siku njema, afya njema na kazi njema. Basi nakusihi tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uweze kupata vipindi vingi ambavyo tunaviandaa. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, napatikana Mandai Herbal Product. Ni kituo cha tiba lishe na virutubisho, inapatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.